Watu 9 wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyotokea jioni hii katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru. Ajali hiyo imesababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Mwanahabari wetu Evans Asiba yuko katika eneo la tukio na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili atupe taswira kamili ya hali ilivyo. Asiba.
Mwendo wa saa 10 na uliosema ni hakika kwamba ajali hii ilifanyika mwendo wa saa 11:30 ambapo magari mawili yalikuwa yakielekea sehemu za Eldoret, Kapsabet, ikiwa kutoka katika kaunti ya Nakuru, na mahali tulipo ni katika eneo la mkasa wa ajali hiyo, eneo hili la Ngata ambapo ajali hii imefanyika na watu 8 kufariki. Kulingana na polisi ni kwamba watu 8 hao walifariki baada ya ajali hiyo kufanyika, na vilevile pia kulikuwa na wale wengine majeruhi 20 wamepelekwa katika hospitali ya Nakuru ya rufaa ambapo wanapelekwa kupata matibabu. Na kile cha muhimu ni kwamba wale ambao wamepelekwa hospitalini ni kwamba wamekuwa wameenda akiwa katika hali mbovu, kulingana na OCPD yule kamanda wa polisi katika eneo hili Nakuru Magharibi, Bwana Edward Ongwara ambaye amethibitisha ajali hii ambayo imefanyika mwendo wa saa 11 dakika 30 hivi. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wakazi wa hapa ambao waliona, pengine watuambie nini kilichotokea. Na ikumbuke kwamba wiki mbili zilizopita tuliposimama hapa pia watu watatu walifariki baada ya ajali kufanyika hapa asubuhi wa kuamkia siku hiyo, watu watatu wakifariki, wengine 7 wakijeruhiwa na kupeleka hospitalini. Lakini moja kwa moja acha tu tuzungumze pengine tu na nyinyi kaa wenyeji wa eneo hili, pengine tuambie nini kilifanyika, ilikuwa saa ngapi?
Okay, like for my case, tunyamaze kidogo. I think for my case, chini majina zangu naitwa Ngetich na nakaa kwa hii area. So saa hii ndo nimetokelezea job, ndo nimepata accidents imefanyika. It is not the first time for us to experience such accident in this place. Every other time maybe ukitumia hii njia unakujanga tu unapata accident mingi wakati wa mvua. And we've try and see the cause of the whole problem is the nature of the road. Barabara ya kitu ya kwanza, hii barabara yetu iko slippery. Kuna layer fulani iliachwa haikuwekwa layer ya mwisho. So layer ya mwisho ingewekwa at least ingekuwa at least rough kidogo, ndo gari ikikanyaga brake inasimama. So the major problem is wakati gari imekanyaga brake bado inasonga mbele. Number two,
Pengine tupate pengine maoni ya mtu mwingine kwako tu, sekunde za kuhesabu kama mwanafunzi hapa, wale wenye mlikuwa hapa hivi, nini kilitokea? Tuko sekunde za kuhesabu.
Kwa majina naitwa Sheikh Maraburi, mimi ni mwanafunzi katika shule ya Harvest. Leo hii saa 12 tumeona kitu yenye hatujaona hapa. Ngata Bridge imekuwa hotspot yenye ya kuua watu. Ni wiki moja tu imepita, wiki mbili tu imepita, wanafunzi wamekufa hapa Harvest, na sasa tumeona watu wakitolewa hapa. Kitu naweza waambia Murkomen, unaniona live. Murkomen, please make some arrangement, ukuje utengeneze hii barabara ionekana kama Salgaa. Hivi karibuni huwezi ona.